Tufanye kazi ya kuleta watu kwa Yesu.
Amen.
Basi, sio story, no story.
Amen.
Hakuna muda wa story. Tunahitaji kufanya kazi. Sio biashara ya kumfundisha mtu katekisimu. Unamfundisha hii habari ya ubatizo miezi 6. Anamaliza miezi 6 na kama madhabahuni, tuchague anafaa kubatizwa hafai. Unajua mahusiano yake na Mungu. Mungu akubariki. Hatukuja hapa kama dini.
Amen.
Tumekuja hapa kama nini?
Mm.
Wana wa Mungu aliye hai. Tusomee hapa. Nataka tufanye kazi ya Mungu kwa vitendo. Tushachoka kuigiza. Tumezaliwa kwenye maigizo, tumekulia kwenye maigizo. Baba Askofu leo atanisamehe, nimesahau hata kutambulisha. Lakini tutaendelea baadaye mbele tutajuana tu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee Bishop, simama usomee hapa.
Ni Mathayo ngapi?
28:19, kama mstari kimoja tu.
Amen. Neno la Mungu linasema Mathayo 28:19 imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni mkawafanye mataifa yote. Ninyi Mungu ameweka hapa Kariakoo. Umewashuhudia wateja wako wangapi ofisini kwako kwamba rafiki, pamoja na kwamba unanunua bidhaa hii lakini Yesu anakupenda. Umewahi kumwambia? Leo mchana nimemwita yule binti anayesajili nani zilani za Tigo hizi. Nikamwambia mwanangu njoo. Kaa hapo kwenye kiti. Nikamwachia kiti changu cha ofisi. Nikamwambia kaa hapo. Umewahi kusikia habari za Yesu? Akamwambia ndio. Unasemaje kuhusu Yesu? Nieleze kuhusu Yesu. Akaniambia mimi ni Muislamu. Nikamwambia ndio. Hata Waislamu wanamsubiri Yesu arudi. Haleluya.
Mm.
Wanamuita ndio dalili ya kiyama. Isa bin Maryam siku akirudi ndio dalili ya kiyama. Haleluya.
Amen.
Unasemaje mwanangu? Sema uko tayari kumpa Yesu maisha yako sasa? Sema niko tayari. Sala ya toba, kubandika tu mikono ofisini, mapepo yakalipuka.
Hallelujah.
Ikawa taharuki, watu wakajaa. Nikasema msiogope. Sogeza kiti vuta hivi. Nikamwambia sasa shetani sikiliza, kwa sababu umejidhihirisha tu. Ila hapa sina mpango wa kuzungumza na wewe. Ila tu mlango ulio ingia unaujua, chomoka sasa hivi, tuendelee kufanya kazi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mamlaka unayo.
Mm.
Unaogopa nini kuchukua hatua? Kati ya watu ambao hawatambui nafasi zao ni sisi wa Pentecost. Nafasi zetu hatuzijui kabisa. Kama ungezijua ungekuwa unapita katikati ya uharibifu, watu wanaanguka mieleka, lakini utakatifu hakuna. Wangapi watu wa Kigoma wamesikia kinachoendelea Kigoma sasa hizi? Umekisikia kinachoendelea? Mungu akubariki.
Mm.
Mbaya mpaka makanisani watu wanarugana, wanapigana madude makanisani.
Mm.
Tunajiita makanisa ya kiroho. Kweli. Tunadharau wengine, tunajiona sisi ni bora. Nataka nikwambie, ukimwona mwenzako ni wewe ni bora kuliko mwenzako, hufai katika ufalme wa Mungu. Tanguliza wengine, wewe baki nyuma.
Amen.
Alafu namna Mungu atakuinua. Haleluya.
Mm. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yeah.
Leo ujumbe wa kichwa cha somo unasema kuzaa. Yesu anataka tuzae. Mwanaume akioa mwanamke ambaye hazai anachanganyikiwa na kuoga kichaa.
Mm.
Anataka matunda, zae watoto. Ukuja hapa kujaza choo. Hauwezi ukaokoka alafu sizae matunda. Hauna sifa, tukutaki. Na nakutaka kila baada ya Jumamosi wa mwezi naambia mchungaji, nimemleta huyu hapa.
Mm.
Haleluya. Kila baada ya mwezi mmoja naletea mtu, nimempata huyu hapa. Nitasema yes, huyu mtoto huyu ananifaa. Lakini uzai mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ni kupiga watu tu akija kanisani, unapiga tu nyundo akija kanisani, watu wanarudi. Wanategemea wapate faraja kwako, wamekukuta kanisani, unakuwa chuma kwao. Sio kwa wana wa Mungu, watu wana Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuzaa. Yesu akaulani mti baada ya kuona hujazaa. Ana njaa, tamani kuvuna matunda, anakuta matunda hamna. Wewe umeleta matunda mangapi kwa Yesu? Umekaa tu kanisani kama chuma au una faida kuwepo kanisani? Nilikutana na kijana mmoja anaitwa Benja. Kaka mkubwa utakuwa unamfahamu. Alikuwa anaimba kwaya ya vijana pale Mwanga. Benja kijana mmoja alikuwa anafanya kazi kwa kaka yako. Mtoto wa Nguruka. Nimekuta ni kalevi kamechakani kama mwalimu. Nikamwambia dhambi itakunyosha. Angalia ulivyochakaa. Yes, unamjua. Mungu akubariki sana, unakumbuka. Na ukilema juu. Ana mshahara mwisho wa mwezi na ukilema juu na ulevi juu. Nikamwambia utapombeka sana. Si ndio njia umechagua na kweli si uliijua ukaidharau. Angalia kaka yake alichokifanya. Nyumba ya babake imeuzwa Nguruka, peleka hela, peleka Mwanza, akaenda kala kona. Babake amekufa, tumeenda kumzika juzi Dodoma. Sasa amekufa, ameparalyze, amepata stroke. Mtoto ameuza nyumba, mwanangu niletee basi hizo hela. Jamaa kala kona. Mzee tulimzika juzi Dodoma.
Vijana tunakwenda wapi?
Mm.
Halafu kanisani tupo kila siku.
Mm.
Sasa hivi watu wameshazoea kanisa, wamelizoea. Wameshamzoea Yesu, nawaambia nini?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yohana 4:1. Nataka nikupe habari za watu waliomjua Yesu, waliokutana na Yesu. Walikuwa wanachukua hatua gani?
Mm.
Walimjua Yesu akabaki tu amerelax, au walimjua Yesu akachukua hatua akaleta matunda kwa Yesu? Nataka tuwajue, halafu tutajipima na wewe, wewe uko wapi? Yohana 4 mstari wa kwanza. Nisomee hapo.
Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza. Lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake.
Ndio.
Endelee.
Endelea, endelea.
Mstari wa 3, aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Mstari wa 4, naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria.
Ndio.
Mstari wa 5, basi
Huyu ni Yesu anakatiza vijiji anaenda kuhubiri Injili. Yesu, wewe ni nani? Hatuwezi kwenda kuhubiri wote, ila umepushwa wahubiri wangapi kwenda kuhubiri Injili? Hilo ndio issue tu. Umesafirisha wahubiri wangapi kwenda kuhubiri Injili? Alafu nikwambie mikutano ni bei rahisi sana. Mwaka jana nilifanya mikutano miwili pale Nguruka, nilisambaza tu barua na mimi nimeenda kama Egon. Kama Egon anaweza kaandaa mkutano watu wakakusanyika. Kumbe inawezekana tu.
Mm.
Vyombo ni 50,000 50,000, vyombo makubwa kwa siku. Nikafanya mikutano miwili ya nguvu. Watu waliokoka, watu walifunguliwa. Yaani Mungu sasa hivi ana hasira, ana kiu ya kufanya kweli. Maana waongo si wengi. Kwa waongo wanapofanya na Mungu